Leo tumekusanyika hapa kama mnavyofahamu kwa ajili ya kuangalia kama jukwaa la kuangalia namna gani dira yetu ya maendeleo ya 2050 imechukua kwa umuhimu na kwa ukubwa masuala ya maendeleo ya sekta ya kilimo na pamoja na masuala mengine ambayo yanahusiana katika kuendeleza na kukuza kilimo katika nchi yetu. Kwa hiyo tumekuwa na mijadala tofauti tofauti ambayo watu wote wameweza kuonyesha namna gani tunaendelea kupiga hatua katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na maendeleo makubwa katika hii sekta ya kilimo, ambayo sekta ambayo inaajiri watu wa Tanzania walio wengi, lakini pia inachangia kiasi kikubwa pia katika pato la taifa. Na tumeona pia namna gani katika dira ya maendeleo ya 2050 ilivyoliweka wazi swala zima la kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo, huku tukipambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na tumeweza kusikiliza kutoka kwa watu wa mada mbalimbali namna gani serikali, wadau, sekta binafsi, NGOs na wananchi kwa moja moja wanapambana kuhakikisha kwamba moja ya juhudi yetu ni kuhakikisha kwamba tunavuna maji ya mvua ili sasa tuweze kuyatumia pale tutapokuwa na uhitaji mkubwa. Lakini maji haya ya mvua tunayovuna kwa ajili ya umwagiliaji pia yatatumika katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza sekta nyingine kama sekta ya ufugaji, sekta ya uvuvi, lakini sekta pia ya maendeleo ya maji. Kwa hiyo ni sekta ambayo kilimo kitafanya uboreshaji au uchachuzi wa maendeleo pia katika sekta nyingine katika nchi yetu.
Naitwa Blandina Kilama, natokea Tume ya Taifa ya Mipango na ni naibu katibu mtendaji. Siku hii ya leo tarehe 5 mwezi wa 8 tulikuwa na bahati kubwa kwa sababu tulikuwa tumeandaa mkutano ambao ulijikita zaidi kuangalia jukumu la wadau wa kilimo katika kutekeleza dira ya 2050. Na katika basi siku yetu hii ya leo tulipata kuwasikia wadau tofauti tofauti walioko katika mnyororo wa thamani wa kilimo wakisema fursa gani wanaziona. Tulisikia kutoka kwa wazalishaji wa mbegu, tulisikia kutoka kwa wataalamu wa mbolea, lakini vile vile tulisikia kutoka kwa wataalamu wa umwagiliaji, na vile vile tulikuwa na mfugaji na alikuwepo pia mbunifu anayetumia teknolojia katika kufanya shughuli tofauti tofauti za kilimo. Jambo kubwa ambalo limejitokeza leo na wadau wametusisitizia sana, wamesema ni jambo moja kuwa na dira, lakini ni lingine watu wengi kuifahamu dira hii. Na wameiomba Tume ya Taifa ya Mipango ifanye mikutano kama hii zaidi na zaidi kwa wadau wengine ili kuwe na uelewa wa pamoja ili tuweze basi kuitekeleza dira hii. Mimi nawashukuru wote ambao wamejitokeza hapa, na kwa namna ya pekee naomba niwashukuru Wizara ya Kilimo kwa kuwa na mikutano hii ya pembezoni ambayo inawaruhusu basi wadau wote ambao wanafurahishwa au wanavutiwa na wanafahamu fursa zilizoko kwenye kilimo wameweza kuchukua nafasi.